Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, kama kawaida tunakutana tena hapa kupiga zile story ambazo mara nyingi mnakuwa mnazipenda nyinyi ambao mnatufuatilia hapa. I go by the name JS. Nafikiri ukisubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu utakuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku. E bana, nimeweza kufika mpaka anapoishi kijana Omari ambaye ni mdogo wake na Mbosso. So nitakuonyesha mazingira ambayo anaishi, lakini pia tutapiga naye story mbili tatu. E bana, Omari njoo tu kwanza au tukaribishe sisi wageni kwa sababu tumefurahi sana kukuona. Mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Kwema kabisa.
Kwema.
Imekuwa ni tour ndefu sana ya kujaribu kufuatilia kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na Omari ambaye ni mdogo wake na Mbosso. Tuambie kidogo, ulipofika Dar es Salaam ilikuwaje sasa mpaka ukapata hili eneo wewe na ukaanza kuishi hapa?
Nilipofika hapa nilikuwa sina sehemu ya kuishi na nilikuwa sina ndugu wa kunipokea. Kwa hiyo ilinilazimu nitembee tembee ili kutafuta makazi.
Okay.
Ya kwa bahati nzuri Mungu akajalia nikakutana na jamaa tu. Ya ndo akanielekeza hapa na mpaka sasa hivi ndo napoishi hapa.
Okay.
Ya.
Na huyo jamaa yeye baada ya kuongea naye, kwanza ulikutana naye wapi?
Jamaa nilikutana naye Kariakoo. Ya, nilikutana naye Kariakoo. Ya nikamuelezea matatizo yangu yaliyonitoa nyumbani mpaka kuja hapa. Ya akanielewa. Akanielewa ndo akawa amenileta hapa.
Na hapa sasa wewe haulipi chochote?
Hapa silipi chochote. Ndio.
Na kazi yako kubwa hapa ni kulala tu basi.
Kazi yangu ni kulala, lakini kuna mzee fulani anauza kitimoto na mwangalizia angaliziaga hapa. Ya.
Okay. Mtazamaji wa Bongo Touch, nafikiri usifikiri analala ndani, ni eneo la nje. Nafikiri utaona baadaye maeneo jinsi ambavyo yalivyo na sehemu ambayo analala na nguo zake alipotunza. Kwa hiyo anapolala ni nje, ila tu kuna uzio wa bati na hiyo ndio inazuia mvua na jua akiwa amelala. Sasa hapa mpaka sasa hivi una muda gani upo unalala hapa?
Tangia nilipofika, yani hapa na mwezi.
Okay.
Ya, na mwezi nipo hapa.
Okay. Mwezi na sehemu. Okay. Na kwa hiyo ukimaliza shughuli zako zote unakuja unapumzika hapa.
Nikimaliza kazi yangu pale kuna kuosha magari na kuja zangu hapa napumzika nalala.
Kwa hiyo vitu vyako vyote viko hapa
Vitu vyangu vyote hapa vipo hapa hapa. Vyote.
na unaweza ukatuonyesha.
Ya, ukitaka nakuonesha sasa hivi.
Okay, mtazamaji, twende tukaone sehemu ambayo analala. Kama unashuti vizuri, panapatikana vizuri sehemu ambayo analala na nguo zake alipotunza, kila kitu ambacho naona pia kuna mswaki hapo.
Ya.
Kwa hiyo maji unatoa wapi?
Maji naendaga kuchota hapo. Bure. Kuna kisima hapo kipo hapo mbele hapo naendaga kuchota bure. Na nawa naoga. Ya.
Kameramani unaweza ukamshuti jinsi ambavyo atatuonyesha nguo zake kadhaa ambazo ziko hapa. Hem, tuonyeshe nguo ambazo umezitunza.
Neti hapa.
Hii ndio neti ambayo unaweka kwa ajili ya mbu.
Ya.
Okay.
Nguo yangu hii.
Okay. Shati lako hili nishakuona nalo sana.
Hii hapa.
Okay.
Vitu vyangu vingine naekaga huko.
Madaftari.
Nini? Vitu vingi.
Na humo hamna chochote ambacho kina uthibitisho wa Mbosso?
Humu hamna. Ni vitu nilipatia tu hapa hapa hivi.
Okay.
Ya.
Unaandika andika nini humo sana?
Humu mara nyingi nakuwaga naandika mambo yangu. Ya, kuna mambo yangu nakuwaga naandika.
So tunaweza tukakaa hapa kidogo tukazungumza, si ndio? Kameramani vipi, unatupata vizuri? Tukikaa hapa kwenye kochi, kwenye kitanda cha Omari hapa unatupata vizuri kabisa. Hakuna chenga chenga zozote, unatushuti vizuri kabisa ili Watanzania waone hiki ambacho sisi tuliwaletea na ni mwendelezo wa kile ambacho tunaendelea kuwaletea, kwa sababu baada ya kuposti ile video ya mara ya kwanza kabisa ilikuwa na mwitikio mkubwa, na sisi tukatamani kufahamu ukweli halisi kuhusiana na Omari ambaye yeye ni mdogo wake na Mbosso, ingawa mama ndio tofauti na vyeti anavyo, lakini pia uthibitisho huo ndo ametuambia cheti cha kuzaliwa, lakini pia picha ambazo waliwahi kupiga na Mbosso wakiwa wadogo sana. Omari, tupe story kidogo hapa sasa ya jinsi ambavyo unakuja unalala bila ulinzi. Kwako wewe hauogopi kitu chochote?
Hiyo kwanza ni changamoto. Ya, ila kwa sababu sijapata sehemu, inabidi nilale hivyo hivyo, nijikaze. Ya. Ndio.
Hakuna hata jirani yoyote ambaye amewahi kukuona unalala hapa, labda akakuonea huruma akasema upate sehemu ya kupumzika?
Sasa ukiangalia hizi nyumba zipo kwa hapa, wengi wamepanga. Ya, na wanajua kabisa nalaga hapa, naamka asubuhi nasalimia, naenda kazini kwangu, ya, hivyo.
Usiku ukifika unarudi.
Usiku mida kama saa 2 hivi, saa 1:30 nakuwa nimesharudi hapa napumzika.
Kwa hiyo mara nyingi huwa unalala saa ngapi?
Mara nyingi nalaga saa 3 au saa 2. Ya.
Na hii neti unaifungaje sasa?
Kama unavyoona kuna kamba hapa. Ya. Kuna nyingine hii hapa. Alafu nyingine nadumkizaga humu. Ya.
Kuna nyimbo moja ya Mbosso unaifahamu ile anasema natoka zangu Kibiti, unaifahamu?
Ile naijua inaitwa Shida. Ndio.
Unaweza unajua hata kuimba hata kidogo angalau sio wewe sio msanii sawa, ile kuimba hata kiubinadamu tu.
Ngoja nijaribu. Naiweza kuimba.
Sawa.
Natoka zangu kwetu Kibiti, naisaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki, niwatunze baba na mama. Zikiungana haba na haba, ndo kilo inatosha. Chumbani kukuvaa rababa, zisizo kutosha. Aloyasema baba, heshima ya nyumba sitirisha. Dunia ni saa mbovu mwana, usijeifatisha. Vingine vinakaba, lazima unywe maji kupita.
Sauti inaenda. Hivi hili ni tatizo ambalo mko nalo familia nzima sasa au?
Tatizo gani hilo?
Hilo la sauti kama inakwaruza fulani. Sababu Mbosso pia naye sauti yake huwa inakwaruza.
Ndio naisiaga, lakini sijajua kama ndo tatizo kwa wote. Ya.
Okay, labda ulishawahi kuisikia sauti ya babako?
Ndio ipo hivi hivi. Ya.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Bongo Touch, nikwambie tu sisi tutahakikisha kwa uwezo wetu tutafanya kile ambacho ni sahihi ili kuweza kumkutanisha kijana Omari pamoja na Mbosso. Tutafanya yale ambayo sisi tunaweza. Kwa hiyo sasa maisha yako kwa ujumla sasa hivi ni ya shida kiasi hiki, na mama yako anafahamu?
Ya, mama anafahamu kama maisha yangu huku ni ya shida, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja kutafuta, inabidi nipambane. Mimi sijakata tamaa, bado naendelea kupambana na bado naendelea kumtafuta. Ya.
Mama yako ukiongea naye vitu gani ambavyo anakuambia?
Kikubwa anachoniambia, yani kikubwa anachoniambia nizidi kupambana, nizidi kutafuta. Ya, yani nijue kabisa namtafuta ndugu yangu ila na mimi natafuta. Ya.
Na mpaka sasa hivi sasa ni kazi gani ambayo unaifanya, yani kazi gani ya ziada ambayo unafanya ukiachana na kuosha magari?
Kiukweli sijapata. Yani sina kazi ambayo naifanya tukiachana na magari, sijapata. Ndio.
Na labda unatafuta ukiwa labda siku hiyo hamna kazi za magari, kazi gani haswa huo unatafuta?
Mimi kazi yoyote nafanya, mradi tu iwe na maslahi kwangu nafanya. Ya.
Yes. Hapa ndio mahala ambapo anaishi kijana Omari ambaye ni mdogo wake na Mbosso, na tuko naye hapa kupiga naye story, kufahamu changamoto anazokutana nazo na vitu kama hivyo. Kuhusiana na chakula sasa, chakula vipi?
Chakula mimi huwaga napika. Ya, usiku ya, napika.
Unapika? Hapo unapika? Jiko?
Jiko lile pale. Ya, na mchana nafikiri nilikuwa napika.
Cameraman tutachukua hilo jiko pia. Kwa hiyo una na sufuria labda na nini?
Ya, sufuria zipo pale, nakuwaga nazichukua, nakuja huku napika fresh. Ya.
Kwa hiyo huwaga unaemea labda vitu gani ambavyo mara nyingi huwa unaemea?
Ya, unga. Ya, hata nimetoka kupika muda, hata mfuko wa unga uliobakia unga kidogo hapa. Umebakia kidogo unga.
Kwa hiyo jioni unaongezea.
Jioni naongezea napika, maisha yanaendelea.
Mboga gani mara nyingi unatumia?
Mara nyingi natumiaga dagaa kwa sababu ndio ina bei rahisi.
Kama washingapi hivi unanunua?
Nikinunua 500 nitakula leo na kesho. Ndio.
Unatunza wapi sasa chakula chako kibakiza?
Nakiwekaga kule, kibakiza nakiweka kule.
Sawa, ndio maisha, ndio kama nyimbo ya Mbosso tulivyoimba, si ndio? Okay. Majirani na vijana ambao wanakuzunguka hapa wanakuchukuliaje sasa?
Kuhusu swala la majirani, kiukweli sijawahi kukaa nao. Tangia nimefika kukaa nao hivi kupiga story hamna. Ya, ila natokaga asubuhi nikisalimia ile, nikienda kazini narudi jioni na nimepumzika. Ya, nasubiri kesho tena, naenda tena, na, yani hivyo. Sijawahi kupata weekend labda kusema leo nikae, labda niongee na majirani zangu. Hamna.
Una dakika ngapi? Sawa, huyu ni kijana ambaye tunazungumza naye hapa na kiukweli tunatamani kufahamu mengi zaidi kuhusiana na yeye na hapa ndipo anapoishi. Kiukweli mimi nimeweza kuguswa katika namna moja ama nyingine, na kile ambacho mimi nimebarikiwa nimeweza pia kumsaidia katika namna moja ama nyingine. Lakini pia lengo lake kubwa ni kukutana na Mbosso Khan Mshedede kutokea WCB lebo ambayo inafanya vizuri sana. Sisi tutaendelea kukupa update ambazo zinamhusu kijana Omari ili wewe pia uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kutufollow.